Lau si ubunifu mwanadamu asingepata maendeleo. Heading hiyo, kichwa cha habari hicho, chaonyesha kwamba ubunifu ni neema. Kwa maana katika neema ambazo Mwenyezi Mungu amewaruzuku waja wake ni pamoja na ubunifu. Uwasilishaji mzuri aliofanya shekhe wetu wa mkoa, kipenzi cha wengi, Shekhe Walid Alhadi Umar, umetuonyesha mambo matatu au manne. Jambo la kwanza, hakuna ubunifu wa maana bila changamoto. Lakini la pili, ubunifu hautotimia bila tafiti. Na la tatu na la mwisho na la nne ni kwamba ubunifu ulikuwepo tangu mwanzo, tangu mwanadamu wa mwanzo. Dhana zote hizi nne na hii ya mwisho. Hii ya mwisho inatuonyesha kwamba historia imechezewa, kwa sababu twaelezwa wabunifu ni wale waliotuletea ukoloni, ndio waliovumbua vitu vingi, yani ndio waliogundua. Lakini ukiitazama historia utakubaliana na mada ya Sheikh kwamba mwanadamu alikuwa na ubunifu tangu karne na karne. Hashim, babu wa tatu wa Mtume Muhammad, babu wa pili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye alizaliwa mwaka 464 miladia. Hawa walizaliwa mapacha pamoja na Abdu Shams. Abdu Shamsi ukoo wake ndio kunapatikana hawa Bani Umayya, mpaka kina Sayyidina Uthman bin Affan ni upande wa Abdu Shams. Upande wa Bani Hashim ndio anapatikana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini hawa walizaliwa wakiwa ni mapacha walioungana, kuonyesha kwamba watu walikuwa na changamoto za wakati zikapelekea ubunifu uwepo katika dunia tangu mwanzo. Sasa mwanadamu hawezi kuachana na changamoto, na kama ana changamoto hawezi kuachana na njia kutatua zile changamoto. Kwa hiyo onyesha changamoto hii, pamoja na kwamba katika watu wa sayansi ni mwaka 1885 ndio operation ya kwanza ilifanikiwa ya mapacha walioungana, ambao hawa walikuwa ni wa Thailand, na operation ile pia iliwafaa, operation ya Hashim na Abdu Shams ilifanyika kabisa mwaka huo. Hii ni kuonyesha kwamba kauli aliyosema Sheikh kwamba ubunifu ilikuwa ni jambo la zamani kabisa, ni katika kuichangia hii mada. Lakini angalia kwamba ubunifu ni jambo la zamani, lakini pia lahitaji ilmu. Kuna mambo ambayo yanahitaji ilmu maalum. Kwa mfano, suala kama hili la mitandao ya kijamii, kwamba dakika moja, sekunde tu hapo hapo Unapata taarifa, unahamishiwa taarifa kutoka Marekani, kutoka wapi, unahamishiwa picha, unahamishiwa hiki na kile na kile, mbali kabisa kwa sekunde tu. Jambo hili ni jambo pia la kizamani na muasisi na liliasisika laonekana tangu wakati wa Nabillahi Suleiman, pale ambapo kulipopatikana changamoto ya mwanamke ambaye anaabudu jua, watu wanaabudu jua pasi na Allah, Balqis. Mapinduzi yakatakiwa ya kwanza kisiasa yafanyike duniani, lakini mapinduzi yale waliotakiwa pale kuyafanya yale mapinduzi ni wataalamu wakati wa Nabillahi na Suleiman, kaitwa majini na nani na nani na binadamu. Jini alisemaje? Mimi nitaileta hiyo arshi yake yote hapa, kwa sababu alichokitaka kwamba ikulu yote ihamishwe ipelekwe pale kwa Nabillahi Suleiman. Sasa mimi nitaileta hapo, naweza kukuletea. Jini anamwambia kabla an taquma min maqamik, lakini faqala alladhi indahu ilmun min alkitab, akasema yule ambaye ana ilmu katika kitabu, ilmu inayotokana na kitabu maalumu, kitabu ambacho kimekamilika sifa zote. Hiyo alif na lam ni istighraqi jamii sifati, hakina mapungufu. Akasema mimi nitaleta hiyo kabla hujapepesa ni jicho lako. Hii ni kuonyesha kwamba kauli ya shekhe aliyoisema kwamba haya mambo ya ubunifu haya na uvumbuzi ni mambo ya zamani kabisa. Hatujafikia sisi teknolojia ya kuhamisha jengo la mtu, nyumba ya mtu kaihamisha ikaja kwako. Tumefikia hatua ya kuhamisha taarifa. Yaonyesha elimu ya huyu hiyo ya Nabii Suleimani bado huko wakati wake hatujaifika, lakini kutokana na uvumbuzi na ubunifu unaoendelea, si ajabu itafikia hatua hiyo, watu kuhamisha mpaka majengo. Kulipopatikana changamoto ya wakati wa Mtume Muhammad, Mtume anasema maneno, lakini vile vikao wanahudhuria Mayahudi na Mayahudi wanaandika. Changamoto iliyopatikana pale ilikuwa ni changamoto ya kwamba hawa wanaandika kwa lugha yao ya Kiyahudi na Mtume haamini Mayahudi. Hii ni challenge. Challenge hii inahitaji ufumbuzi. Ufumbuzi haupatikani bila uvumbuzi. Mtume Muhammad alichokifanya akamwambia Zaid bin Thabit, ta'allam liyal yahuda fa inni la aminuhum ala ma aqul, fundisha kwa ajili, jifunze kwa ajili yangu Kiyahudi, mimi hawa siwaamini kwa hiki ninachokisema. Na wao wakaandika. Hapa maana yake kwa sisi, changamoto wakati huu, ili dawa pia ifike, jifunze lugha mbalimbali. Kwa hiyo ina maana nimekuja kwenye neno lake la changamoto, ndio sababu ya uvumbuzi. Hii habari ya kwamba uvumbuzi tangu wakati huu wa zamani, chukua hiyo mifano miwili inatosha, hii tuliitanguliza. Lakini changamoto iliyopatikana wakati wa Saidina Ali bin Abi Talib ni kwamba ni mchanganyiko sasa wa Waarabu na wasiokuwa Waarabu, ukawa ni mwingi sana, na Waarabu wasiokuwa Waarabu wanatamka vibaya Qur'ani na wanakisoma Qur'ani vibaya na maneno mbalimbali ya Kiarabu wanatamka vibaya. Saidina Ali hali ile haikumpendezea. Changamoto hiyo. Tafiti zake zikaonyesha kwamba aanzishe kitu ambacho kitafaa umma wote unaokuja. Akamtuma mwanafunzi wake ambaye Abul Aswad Ad-Duali, kwamba hawa wawekee nahau, hakikisha kwamba somo la nahau lasomeshwa. Kwa muasisi wa nahau, somo la nahau lilianzishwa, liliasisiwa kwa sababu ya changamoto ya utamkaji. Ndio yeye akaanzisha habari ya fa'il na mafuulu bihi, habari ya mudhafu ilaihi, hizi hurufu nasbi, hurufu aljarri, hurufu aljazmi, zote zimeanzishwa hizi na Abul Aswad Ad-Duali, mwanafunzi wa Sayyidina Ali. Kwa nini zianzishwe? Kuna changamoto ya watu kutamka Qur'ani vibaya, na yeye ndo akaanzisha shakli na nukta katika Qur'ani kwamba kuwe na fataha na kisra na nini, pamoja na kwamba wengine wakaja wakaweka kasrateni, dhammateni na kadhalika ili Qur'ani isomeke vizuri, lakini ubunifu katika Uislamu unaonyesha kwamba ni jambo muhimu ambao mpaka leo yatusaidia. Qur'ani ingesomwa bila hata isini kuandikwa ilivyo hivi sasa, haikuwa vile, ilikuwa ni mstari tu, lakini wenyewe walikuwa wanaelewa. B ni mstari tu ambao wenyewe wanaelewa hii ni B, hii ni th. Sisi kulingana na zama na mabadiliko ya zama, zama kama somo linavyoonyesha, huwa zama zabadilika na akili za watu, zama zikibadilika na akili zabadilika. Kwa hiyo pia kuna, na ndio sababu shekhe akasema katika darasa yake kuna haja, na hiyo haja naona sasa ishatatuliwa, ya watu kubuni njia za dawa. Miongoni mwa hizi ni hizi za mzee wetu pale Sheikh Mziwanda. Makongamano haya tulikuwa tunaona kule Shinyanga, sasa hivi yanaenea nchi nzima, Kwamba hii ni mbinu ya dawa ya kuwafikia watu wa aina zote na nzuri, na Mwenyezi Mungu akubariki na ambariki mgeni wetu rasmi Sheikh Jongo, mkuu wa kikundi nini ile taasisi yetu inaitwaje ile, Assalam. Na Mwenyezi Mungu aijalie salam iwe ni salamu mpaka siku ya Kiyama. Kwa ufupi, ubunifu ndio asili ya maendeleo. Nikwambieni kwamba watu wa sayansi hakupata maendeleo ya kutosha ila baada ya kuvumbuliwa microscope mwaka 1667. Baada ya kuvumbuliwa microscope ndio unaona haya maendeleo yote haya ya upande wa sayansi. Sisi upande wa dini, historia yetu ya Kiislamu yaonyesha watu waliendelea tangu zamani. Hayo mimi nimetakiwa nichangie, lakini naona hata mimi mwenyewe nishajishtukia kwamba nimesahau. Naona kama mimi ndo mtoaji mada. Kwa nadhani tuishie hapo. Mwenyezi Mungu atulipe kila la kheri.